30, ni mwalimu wa shule ya msingi Nani iliyopo kata ya Enguserosambu, tarafa ya Loliondo, wilaya ya Ngorongoro, akiwa na silaha aina ya AK-47 pamoja na risasi 5 zilizokuwa kwenye magazine. Hili ni tukio mimi la kwanza tangu nijiunge na jeshi la polisi kumkamata mtuhumiwa ambaye ni mtumishi wa umma, yuko kwenye payroll, anapewa mshahara halali na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akijihusisha na matukio ya ujambazi. Mimi nilipoambiwa na kile kikosi kabambe na jasiri kwamba kimemkamata mwalimu akiwa na silaha hii, nilidhani mwalimu wa ujambazi, lakini nimemhoji kwa kina, ni mwalimu halali wa shule ya msingi chini ya Wizara ya Elimu, chini ya TAMISEMI, lakini anajihusisha na ujambazi. Nitawaonyesha hapa. Tukio hili limefanikiwa baada ya jeshi la polisi mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na kikosi kazi kabambe na jasiri dhidi ya ujangili na uhalifu wa silaha za moto kanda ya Ziwa chini ya uwezeshaji wa TANAPA tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Mtuhumiwa huyu ni miongoni mwa wafanyabiashara haramu wa uingizaji wa silaha za moto ndani ya nchi pamoja na biashara ya nyara za serikali, hasa hasa meno ya tembo na pembe za faru na shughuli za ujangili kwa ujumla. Mara baada ya kumhoji mtuhumiwa huyu ambaye ni mwalimu halali, mwalimu hai ambaye yuko kwenye payroll, kila mwezi anapata hela ya serikali kwa kazi ya walimu, huku akiwa na kazi ya ziada, amekiri kupatikana na silaha hiyo ya kivita kwa kushirikiana na watuhumiwa wengine ambao bado tunawatafuta. Aidha, silaha hizo pia zimekuwa zikitumika katika mapigano ya kikabila baina ya jamii ya Wasonjo na Watemi na Wamasai, na zimekuwa zikikodishwa katika matukio mbalimbali ya ujambazi na utekaji wa watalii na wananchi kwa ujumla. Silaha hizi tumekuwa tukizitafuta kwa muda mrefu, lakini kama nilivyoahidi wakati naingia mkoa wa Arusha, tutafanya msako wa nyumba kwa nyumba, barabara kwa barabara, uvungu kwa uvungu, pori kwa pori, ni bandika bandua mpaka kieleweke. Na sasa leo hii tunajidai tunakwenda kusherehekea sherehe hii huku tukiwa na watuhumiwa pamoja, sisi tunaita vihusika, tukiwa na silaha za moto mbili kama nitakavyoonyesha baadaye. Mbali na tukio hilo, katika kijiji cha Mbukeni, kata ya Arashi, tarafa ya Loliondo, silaha nyingine aina ya AK-47 ikiwa na risasi moja, kutokana na msako kabambe tuliokuwa tunafanya, kama nilivyoambia, bandika bandua, watuhumiwa wao kwa kuogopa moto mkali wa jeshi la polisi, kwa kuogopa kikosi kabambe kinachofanya ufuatiliaji wa haki, waliamua kuiterekeza. Ilitelekezwa katika ofisi ya kijiji hicho cha Mbukeni baada ya taarifa ya kiintelijensia kubaini kabla uwepo wa bunduki hiyo na kutoa agizo silaha hiyo isalimishwe mara moja. Ndipo wahalifu hao ambao bado wanatafutwa wakaiterekeza au kuiacha katika ofisi ya kijiji. Jeshi la polisi mkoani hapa tunapenda kumpongeza sana Kamishna wa Uhifadhi Dr. Alan Kijazi kwa ushirikiano mkubwa ambao amekuwa akiutoa mara kwa mara kwa jeshi la polisi katika kupambana na matukio mbalimbali ya kihalifu. Aidha, jeshi la polisi mkoani hapa tumefanikiwa kukamata majangili sugu na hatari wakiwa na nyara za serikali tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2019 katika kitongoji cha Maji ya Chai, kata ya Maji ya Chai na tarafa ya King'ori, wilaya ya Arumeru. Watuhumiwa hao watatu majina yao tunayahifadhi kwa sababu huu ni mtandao mkubwa, ni mtandao mrefu ambao tunaendelea kufuatilia. Ni bandika ni bandua. Watuhumiwa hao ambao tunao tumewahoji na wamekiri kujihusisha na biashara hiyo ya ujangili wakiwa na vipande vine vya meno ya tembo walivyokuwa wamehifadhi kwenye mfuko wa sandarusi. Upelelezi pindi utakapokamilika, watuhumiwa hao watafikishwa mahakamani kujibu shtaka lao linalowakabili. Hapa sio ama zetu ama zao, ni zao tu, sisi tuko vizuri.
Katika tukio la tatu, jeshi la polisi mkoani hapa tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wa wizi wa pikipiki ambao ni Bwana Hamisi Juma umri wa miaka 37 mkazi wa Olmatejo, Isiaka Islam miaka 22 mkazi wa Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro, na Hasani Mushi miaka 54 mkazi wa Majengo Moshi mkoani Kilimanjaro, ambao wote kwa pamoja tuliwakamata na pikipiki nne ambazo huwa wanazitumia katika matukio yao. Nilisema katika kufuatilia watuhumiwa hatutajali wako nje ya mkoa wa Arusha, tutawafuata huko huko, wawe nje ya nchi kwa kushirikiana na Interpol, tutawafuata huko huko, na ikibidi hata kama wamezikwa tutafukua makaburi yao tufanye identification parade. We are very serious to this na hatutarudi nyuma. Nitaonyesha hizo pikipiki baadaye. Pikipiki hizo ni namba MC 978 CAH aina ya Haojue, MC 559 BHT aina ya Toyo, MC 427 BKP aina ya Boxer na MC 789 BMC aina ya Boxer. Jeshi la polisi tunaendelea kuwahoji watuhumiwa hao na watafikishwa mahakamani wakati wowote.